Yes, karibu sana kwenye VOTENT kama kawa, mimi naitwa Allen Sniper na mada kama kawa, usio twenzetu pale nchini 254 Kenya. Tunakutana na mrembo ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, Tanasha. Pia ameweka nia yake ya wazi bwana ya kuikimbia nchi yake ya Kenya. So watu wanajiuliza what's poppin, kitu gani ambacho mpaka kimemfanya Tanasha atangaze kuikimbia Kenya? Bwana, kama unavyofahamu kwamba toka mwaka 2023 umeanza, Kenya imekuwa kama ina machafuko hivi, na sasa hivi hali imekuwa too much, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Tanasha pia kupitia Insta story yake ametangaza kwamba man, Kenya what's poppin, ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa Kenya? Kumekuwa kuna fujo kubwa sana, unafahamu pia kumekuwa kuna maandamano mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakiyafanya, mfano hata ma celebrity pia wamekuwa wakifanya ya maandamano. Tuliona pia kwa Eric Omondi, ni mmoja kati ya washikaji ambao wamekamatwa zaidi ya mara moja. Yes, alifanya maandamano kuelekea pale Ikulu kupeleka CV zake ambazo alizijaza kwenye mkokoteni. Hiyo ilikuwa ni moja ya maandamano yake. Kwa hiyo amefanya pia mengine ambayo alikamatwa pia barabarani akiwahimiza watu kuandamana bwana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya maisha inakaa vizuri, inatulia. Tuliona pia mtu kama Prezzo aliwahi kuzungumza kwamba Wakenya hicho anachokifanya kwamba hakiko sahihi, kwa sababu kwa hii hali ambayo inaendelea sasa hivi iko ni dunia nzima, kwamba uchumi wa dunia nzima hauko sawa, watu wote wanasafa kwenye hii issue ya depression, au sio? Sio Kenya tu, vitu kupanda bei sio Kenya tu, hata sehemu zingine. Lakini pia Prezzo akazungumza kwamba labda wangezungumza kwenye issue ya umeme, kwa sababu vitu vingi vimekuwa vikiendeshwa na umeme, wangezungumza kwenye kosti ya umeme angewaelewa, au sio? Hiyo ilikuwa ni kwa mkali Prezzo. Lakini kwa sasa Tanashadonna bwana amezungumza pia kupitia Insta story yake kwamba anachokitaka sasa hivi ye ni asikii chochote wala umwambii lolote, ye anachohitaji ni ku move on, ni kuikimbia tu Kenya, umenielewa vizuri. So mama huyo wa mtoto mmoja ameweka wazi sababu kadhaa zilizomfanya afanye uamuzi huo kupitia Insta story yake, ambapo amesema kwamba anaamini Kenya kwa sasa iko kwenye fujo kubwa, anao mpango wa kukusanya kilicho chake kisha kusepa na familia yake nchini humo. Alizungumza pia kwa ujumla ni fujo tupu ambayo inaendelea hapa Kenya, japo tunafanya maendeleo kwa njia zingine, lakini tangu 2023 imeanza, kila siku vitu havieleweki. Wa Kenya ni nini hiki ambacho kinaendelea? Alisema Tanashadonna kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story. Lakini kwa sasa haijafahamika mama wa mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior Tanashadonna anaelekea nchi gani au ameamua kuhamia katika taifa gani? Bwana, 2023 umekuwa ni mwaka ambao usioweza kusahaulika hasa kwa Kenya kutokana na sababu tofauti ambazo zinatokea huko Kenya, pamoja na mauaji pia ambayo yanahusiana na imani za kidini. Mpaka sasa hivi imeshagunduliwa miili takriban 99 katika msitu Shakahola, pale ambapo kuna watu ambao walifungishwa bwana, wakiambiwa kwamba karibu kiama kinakuja. Kwa hiyo wakaambiwa wafunge washinde njaa kwa muda mrefu mpaka ikapelekea vifo vyao. Lakini ikiwa Tanasha ataamua kuhama nchini Kenya, atajiunga na orodha ya mastaa kadhaa kutokea Kenya ambao hawaishi ndani ya Kenya, au sio? Wengine wamehamia Ulaya, lakini pia wengine wamepiga kambi maeneo fulani pale ya maandishi matatu Marekani kwa sababu tofauti tofauti. Mmoja wa mwigizaji wa Kenya anaitwa Eddie Gathegi, yeye alihamia nchini Marekani na sasa ameonekana kwenye movies tofauti tofauti kama vile The Blacklist, House, lakini pia Dr. Geoffrey pamoja na Twilight. Lakini pia utakumbuka mwimbaji wa Kenya ambaye anaitwa Stella Mwangi pia ni mmoja kati ya watu ambao walikimbia Kenya. Huyu bidada pia anafahamika kwa jina la STL, alihamia pale Norway na amekuwa akifanya vizuri sana kwenye music. Utakumbuka pia nyota wa filamu Lupita Nyong'o anaishi nje ya nchi ya Kenya na amekuwa akitembelea nchini Kenya mara kwa mara kwa ajili ya kuona familia yake. Utakumbuka pia rapper ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki kutokea ndani ya 254 Kenya, hapa namzungumzia Nonini, yeye amepiga kambi kipande fulani hivi cha Marekani pale, au sio? So hao ni baadhi tu ya wasanii ambao wamehamia nchi zingine tofauti na Kenya. So hiyo ni moja tu ambayo nimekusogezea kutokea kwa baby mama wa Diamond Platnumz, mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, Tanashadonna kutokea pale nchini Kenya. Anaona bora aikimbie Kenya. Je, unataka aje Tanzania? Ahamie Tanzania mazima? It is what it is. So drop your comment hapo chini. Hii hapa ni VOT. Hakikisha umesubscribe na like na kucomment pia. Nikujuze kitu kimoja ambacho ni amazing sana. Najua washikaji wengi wanatamani sana kurekodi muziki mzuri, au sio? Mimi nimekuja na jibu moja tu. Jibu ni VOT Studio. Bwana, hapa ndani pia tuna offer ya 50%. 50% man. Ili ni bingo pia, au sio? So unahitaji kurekodi ngoma yako, unafika hapa, au sio? Kuna producers wakali ambao wanafanya kazi zote. Unahitaji kufanya gospel, unahitaji kufanya mziki wa bongo flavor, hip hop, hybrid hip hop na kila kitu ambacho unahitaji kufanya. Lakini pia tuko na darasa la kujifunza muziki. Unahitaji kutengeneza muziki mzuri ama unahitaji kujua kuimba, kupiga kinanda, kupiga gita, drums na vitu kama hivyo.
Mapicha pale kati, Comic Cliff pia yupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakupiga picha kali ambayo muda wote utaonekana mwenye tabasamu murua, utaweza pia kudumisha furaha yako wewe na familia yako, lakini pia na washikaji zako. Mimi naitwa Allen Sniper, hapa ni VOTENT. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata story mob zaidi. See you next time. I'm out.